بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuliahidi leo ya kwamba tutasoma yale ambayo yanafungamana na zakatul fitri. Zakatul fitri au sadaqatul fitri, imma uiite zakatul fitri au uiite sadaqatu alfitri. Imenasibishwa sadaqa na neno fitri au zaka limeegemezwa juu ya neno fitri, ni katika mlango wa idafatu shay'i ila zamani au ila sababi, kukiegemeza kitu kunako ile sababu yake. Imeitwa zakatul fitri kwa kuwa sababu ya kutolewa kwake hii zaka ni fitri, ambayo maana yake ni kufungua, au idafatu shay ila zamani, ni katika mlango wa kuegemeza kitu kunako muda wake. Na hii ndiyo nzuri zaidi, kwamba imeegemezwa zaka kunako muda wake ili aingie mpaka mtoto mdogo. Kwa mtoto mdogo ukifika wakati huu pia atakiwa atolewe zaka. Tukisema ni katika mlango wa kuegemezwa kitu kunako sababu yake, maana yake kufungua. Mtoto mdogo hana wajibu wa kufunga, lakini anatolewa zaka mbona? Kwa hiyo ni katika mlango wa kukiegemeza kitu kunako wakati wake na muda wake na zama yake. Na hukumu yake hii zakatul fitri au sadaqatul fitri, kwa mujibu wa wanavyosema wanawazuoni wetu wa Kiislamu, wajibatun ala kulli muslimin. Hukumu ya zakatul fitri au sadaqatul fitri ni wajibu kwa kila Muislamu, kama ilivyokuja katika manzumatu as-subul sawiya, katika tungo hii iliyotungwa na al-allama al-sheikh al-fahama Hafidh Ibn Ahmad Ibn Ali al-Hakami rahimahullahu ta'ala, akasema katika tungo yake hiyo: wujubuha amma likulli muslimin min adh-dhukuri wal-inathi fa'lami. Wujubuha amma likulli muslimin, wajibu wake sadaqatul fitri umemwenea kila Muislamu.
Wajibu wake zakatul fitri au sadaqatul fitri umemwenea kila Muislamu. Minadh-dhukuri wal inathi fa'lami, ikiwemo wanaume na wanawake, lijue hilo. Hii ni tungo katika tenzi za al-Allama Sheikh Hafidh bin Ahmad bin Ali Al-Hakami rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na katika beti yake hii anabainisha ndani yake hukumu ya hii zaka, kwamba zakatul fitri ni wajibu, ule uwajibu ambao yuthabu fa'iluhu, atapata thawabu atakayeutenda, wa yuaqabu tarikuhu, na ataadhibiwa yule ambaye atauacha wajibu huo kuutekeleza na uwezo wa kuutekeleza anao. Hii ndiyo hukumu yake zakatul fitri. Hukumu yake alwujub, ni uwajibu, uwajibu ambao yuthabu fa'iluhu, atapewa thawabu atakayeutenda uwajibu huo, wa yuaqabu tarikuhu, na ataadhibiwa yule atakayeacha kuutenda uwajibu huo, akiwa ana uwezo wa kuutenda kisha asiutende. Na hii ndiyo kaulu rajih, ndiyo kauli yenye nguvu hii ya kuwajibisha zakatul fitri, ndiyo kauli arrajih, kwa maana kauli yenye nguvu, kinyume na wale waliosema kwamba zakatul fitri kweli ilikuwepo na ilikuwa ni wajibu, alafu wakadai kwamba ukafutwa uwajibu wa zakatul fitri. Wako katika baadhi ya ahli ilmi wanaoonelea katika maono hayo na wana dalili walioitegemea, ibaki tu imesihi au haikusihi, hivyo walivyoielewa ndivyo ilivyo au kadha, ibakie hivyo tu, lakini wana dalili. Dalili yao ni hadithi ya Qais ibn Sa'di ibn Ubada qala, amesema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisadaqati alfitri qabla an tunzala az-zakah, ametuamrisha sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, ametuamrisha, yani amri ya lazima, tutoe sadaqatul fitri kabla ya kushushwa faradhi ya zaka, faradhi ya watu kutoa zaka. Iliposhushwa zaka, naam, anasema lam ya'murna wa lam yanhana, hakutuamrisha tena mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kutoa sadaqatul fitri, wa lam yanhana, na wala hakutukataza, wa nahnu naf'aluhu, lakini sisi bado twalifanya hilo la kutoa sadaqatul fitri. Hii ndio dalili yao baadhi ya ahli ilmi waliosema kwamba sadaqatul fitri mansukhatun, imefutwa hukumu yake. Hoja yao hii, hawa baadhi ya wanawazuoni, hoja yao hii imejibiwa na wanawazuoni wenzi wao, akiwemo al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi al-Shafi'i kwenye kitabu chake Maalimu Sunan, mjeledi wa pili, sahifa nambari 214. Pia imejibiwa hoja yao hii na al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i katika Fathu, mjeledi wa 3, ukurasa wa 368.
Kwamba katika isnadi ya hii hadithi walioitumia kama hoja juu ya kuthibitisha kufutwa kwa uwajibu wa zakatul fitri baadhi ya ahli ilmi, akasema katika isnadi ya hii hadith rawiyan majhula, yupo mpokezi mmoja katika wapokezi wake hatambulikani. Kwa hiyo kuna jahala, na haya wanaelewa watu wa ilmu ya hadithi. Akasema na tukijalia kwamba hii hadithi imesihi, tukijalia kwamba hadithi hii ni sahihi, kwamba Mtume aliwaamrisha watoe sadaqatul fitri, amri hiyo ni kabla ya kushushwa kwa faradhi ya zaka. Iliposhushwa faradhi ya zaka hakuendelea kuwaamrisha tena sadaqatul fitri, wala hakuwakataza, bali wenyewe wakawa wanaendelea tu kuitoa. Tukijalia kwamba ni sahihi hii hadithi, anasema Ibn Hajar, fala dalila ala naskhi, hakuna pia dalili ya kusema kwamba zakatul fitri imefutwa. Bado hadithi hii hakuna dalili hapa kwamba sadaqatul fitri imefanyiwa an-naskhu, kwamba imefutwa hukumu yake. Hakuna dalili hiyo, hakuna. Lihtimali al-iktifai bil amri al-awwal, kwa kuwa kuna matarajio pia hapa hapa, huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaamrisha tena kwa mara ya pili kwa kule kutosheka kwake kwa amri yake ile ya kwanza aliyowaamuru. Lianna nuzula fardhin, kwa sababu kushushwa kwa faradhi mpya, la yujibu suquta fardhin akhar, hakupelekei huko kupomoka au kuanguka kwa faradhi nyingine. Kama imeteremshwa faradhi ya kutoa zaka, zaka za mali, zaka za wanyama, zaka za kadha, ndio dalili kwamba zakatul fitri imeondoka. Kushuka kwa faradhi hii mpya, naam, ni dalili kwamba faradhi nyingine iliyokuwepo imefutwa. Halifidishi hilo, halifidishi hilo. Kwa hiyo zakatul fitri hukumu yake ni wajiba, ni wajibu kwa kila Muislamu, kwa kila Muislamu, kama alivyosema al-Hafidh Hafidh bin Ahmad bin Ali Al-Hakami rahimahullahu ta'ala katika manzuma ya As-Subul as-Sawiyya, wujubuha amma likulli muslimin min adh-dhukuri wal-inath fa'lami. Na uwajibu wa sadaqatul fitri huja kwa dalili zifuatazo. Ya kwanza, hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Nafi'. Nafi' amepokea kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam farada zakat al-fitri, kwamba hakika Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakatul fitri min Ramadan, katika mwezi wa Ramadhan, au kutokamana na mwezi wa Ramadhan, kutokamana na saumu ya mwezi wa Ramadhan. Ala nasi, amefaradhisha zakatul fitri juu ya watu. Watu hawa ni watu Waislamu. Sa'an min tamrin, itolewe pishi moja ya tende. Zaka yake ndiyo hiyo, kiwango chake. Sa'an min tamrin, pishi moja ya tende. Au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya shairi. Ala kulli hurrin, amefaradhisha kutolewa zakatul fitri juu ya kila mtu huru. Kila mtu huru, yani mtu muungwana, au abdin, au mtumwa anayemilikiwa, au abdin, au mtumwa ambaye ni mtwana, dhakarin au untha, awe huyo ni mwanamume au awe ni mwanamke, minal muslimin, katika Waislamu. Hadithi hii ameitaja al-Imam al-Bukhari wa Muslim, na lafdhi ya Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. Hii ni dalili juu ya uwajibu wa zakatul fitri kama mlivyosikia hii hadith akisema faradha, amefaradhisha Mtume wa Allah zakatul fitri sa'an min tamrin, Au sa'an min sha'irin ala an-nas min Ramadan ala an-nas sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir. Hadithi ya pili pia imekuja kutoka kwake Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema Abdullah ibn Umar, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri, amefaradhisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri juu ya nani? Anasema min tamri, sa'an min tamrin, pishi moja ya tende, au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya shairi, ala al-hurri wal 'abdi, juu ya mja, juu ya mtumwa, juu ya mtu huru na mtumwa, wadhakari wal untha, na wa kiume na wa kike, wasaghiri, na mdogo, walkabiri, na mkubwa, min almuslimin, katika Waislamu. Wa amara an tuadda, na ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam itolewe kabla khuruji nnasi ila salah, kabla ya watu kutoka kuelekea kuswali salatul Eid. Hadithi hii ameitaja al-Imam al-Bukhari nambari 1503, na lafdhi ya hii hadithi ni ya Bukhari. Pia ameipokea al-Imam Muslim nambari 984. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri juu ya kila Muislamu, katika kauli ambazo wanazitaja ahlul ilmi kwamba ni faradhi juu ya kila Muislamu. Hii ni kauli ahlul ilm. Kwa kauli hii kwamba ni faradhi iliyofaradhishwa, ni wajibu uliowajibishwa juu ya kila Muislamu, bas kharaja bihi man laysa muslima, ametoka katika hili asiyekuwa Muislamu, hana wajibu wa kutoa zakatul fitri. Kali yahudi, kama vile Yahudi, walwathani, na mshirikina, watu wa mizimu, wanasrani, na manasara, wa ghairihim, na wasiokuwa wao. Fala tajibu alaihim zakatul fitr, haiwajibiki wao kutoa zakatul fitri. Kwa nini? Kwa sababu kafir si katika watu wake. Kwa nini? Kwa sababu zakatul fitri ni qurba min alqurabi, ni qurba, yani ni taa anayoitenda mtu imkurubishe kwa Mola wake. Kwa hiyo kama ni qurba, basi huyu kafir hahusiani nayo. Lakini kadhalik, kwa nini hahusiki nayo huyu? Kwa sababu zakatul fitri tuhratan, ni utakaso, ni utakaso, na kafir si mtu wa kutakasika kwa zakatul fitr. Kafir si mtu wa kutakasika kwa zakatul fitri. Laisa, wanasema laisa ahlan litathhiri, si mtu wa kutaharika huyu wala wa kutakasika, hatakasiki kwa zakatul fitri, kwamba akitoa zakatul fitri basi ameshatakasika huyu akapata utakaso. Yeye huyu yutahiruhu alislam, hutakasika kwa Uislamu, aslimu ndipo atatakasika. Muda wa kuwa hajasilimu, basi washirikina wote ni najis. Innamal mushrikuna najasun, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja ya kwamba haimuhusu hii zakatul fitri kwa kuwa yeye si mtu wake, lakini kwa kuwa hakuitenda duniani ataadhibiwa siku ya Kiyama, ataadhibiwa siku ya Kiyama kama wanavyosema ahlul ilm, wa innama yuaqabu ala tarkiha fil akhirah, ataadhibiwa kwa kuacha kuitoa akhira, kama ilivyokuja hadithi ya Abdullah bin Umar iliyotangulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kafaradhisha zakatul fitri, pishi moja ya tende, pishi moja ya shairi, juu ya alhurri wal abd, Mtu muungwana, mtu huru na mtumwa, wadhakari wal untha, na wa kiume na wa kike, wasaghiri wal kabir, na mdogo na mkubwa, minal muslimin, katika Waislamu. Kwa hiyo huyo haimuhusu, hata kama haimuhusu ataadhibiwa kwa kuacha kwake, kwa kuwa alitakiwa awe Muislamu ili aifanye. Kwa hiyo kuwa Muislamu ni sharti mbele ya jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni, ni sharti. Huwezi kutoa zakatul fitr kama wewe si Muislamu. Al-Islam shartun, Uislamu ni sharti, kama walivyosema jumhuri ya ahli ilm, kinyume na ash-Shafi'iyya, kinyume na Mashafi'i. Fal asahu indahum, kwani kauli sahihi kwa wao Mashafi'i, annahu yajibu ala al-kafir, ni wajibu kwa mtu kafiri, an yuaddiyaha an aqaribihi almuslimin, kuitoa zakatul fitri kwa niaba ya ndugu zake wa karibu katika Waislamu. Wakamuwajibishia kafir kwamba aitoe zakatul fitri kwa niaba ya ndugu zake wa karibu katika Waislamu ambao wasiojiweza. Haya yamekuja kwenye kitabu cha Kishafi'i Mughni al-Muhtaj. Lakini kauli yenye nguvu kwamba kafir hahusiki na jambo letu hili la zakatul fitr. Kwa miongoni mwa sharti za kutoa zakatul fitr al-Islam, kama ambavyo katika sharti zake mtoaji awe ana uwezo wa kutoa. Na ni yupi ambaye ana uwezo wa kutoa? Ni nani ambaye Kiislamu anaonekana kwamba huyu kwa mujibu wa sharia na takalifu zake, huyu ndiye ambaye kwamba anao uwezo wa kutoa? Ni nani huyo? Wakataja ahlul ilm kwamba kikomo cha uwezo kwamba huyu aweza, huyu atakiwa atoe, an yakuna indahu fadlu an qutihi wa quti man fi nafaqatihi ليلة العيد ويومه عند جمهور العلماء المالكية والشافعية والحنابلة. Ni yule mtu ambaye anayo ziada ya chakula. Kutaka kumjua nani ambaye ana uwezo ili atoe zakatul fitri, ni yule ambaye ana ziada ya chakula cha kukila yeye na chakula cha wale ambao wako chini ya milki yake, ambao yeye humlazimu kuwalisha. Kwa maana ana chakula yeye na watu wake, na ikapatikana ziada. Inapopatikana ziada ya chakula ambacho atakila yeye, chakula gani? Ni stoko ya wiki mbili? Lailatul Eid, ya kula ule usiku wa kuamkia Idi, wa yauma, na mchana wake. Kwa hiyo usiku wa kuamkia Idi tuna chakula chetu cha kututosha, tunakula, kipo tunacho, na mchana wake mpaka mchana huu wa Idi tutakula chakula hiki, alafu kukawa kuna ziada ya vyakula vingine anavyo huko. Chakula kwa maana hata pesa ni chakula, sababu ni kitu cha kwenda kununulia chakula, anajimudu huyu ambaye ana uwezo wa chakula cha kukila usiku huo na mchana wake, alafu kukawa ipo ziada, huyu ndiye ambaye kwamba atakiwa atoe zakatul fitr. Na hili ni kwa mujibu wa jumhuri ya ahli ilmi, jopo la walio wengi katika wanawazuoni, wakiwemo Malikia, wakiwemo Shafiia, wakiwemo Alhanabila. Waliokwenda kinyume na hili ni Alhanafia, Mahanafi. Mahanafi peke yao, na wengine wanaitwa ashabu rai, watu wa rai. Wamesemaje wao mpaka wakawakhalifu wenzi wao? Wamesema la tajibu illa ala man yamliku nisaban min an-naqdi au ma qimatuhu fadilan an maskanihi. Si wajibu zakatul fitri illa kwa yule ambaye anamiliki nisabu ya pesa, maana pesa ambazo zimefika nisab, ambaye ana pesa zilizofikia nisab. Nisabu ya zaka nyinyi mnaifahamu. Ili utoe zaka, basi mali yako uliyokuwa nayo au pesa zako ulizokuwa nazo ziwe zina uwezo wa kununua gram 85 za dhahabu. Maji pesa mengi. Yaani ukijalia kwamba dhahabu yauzwa mathalan gram 100,000, kwa kujalia dhahabu yauzwa 100,000, unapiga 100,000 mara ngapi? 85. Si ndio hivyo? Inakuja kwenye milioni 8 takriban na 500,000. Milioni 8 na 500,000. Kwa hiyo hatoi zakatul fitri ila mwenye kumiliki mapesa haya, anao milioni 8 na 500,000. Hawa ndio waliowakhalifu jumhuri. Jumhuri wao wanasema hata kama ana shilingi 30,000, kwa maana yuko yeye na mke wake na watoto wake wawili, wanakula usiku nusu kilo na robo, mchana wanakula nusu kilo na robo, bado wanamiliki ziada ya chakula kwa pesa ambayo kwamba inabakia. Hawa watatoa zakatul fitr, kwa kuwa makadirio ya ambaye anatakikana atoe zakatul fitr awe ana chakula cha kukila usiku wa Eid na mchana wake, na ziada ikawa ipo, huyu atakiwa atoe, hata kama ziada aliyokuwa nayo haifiki pishi. Hiyo ziada yake hiyo haifiki pishi, ni nusu tu, nusu pishi. Pishi wako waliosema ni kilo 2 na gramu 100 na kadhaa, na wako waliosema pishi ni kilo 3, na wako waliokadiria pishi kwa kilogramu zetu hizi ni kilo 2.5 na ziada kidogo. Hiyo ziada kidogo, wengine wakasema jalia 3 tu. Sasa ukawa labda una kilo 1.5 imezidi, si imezidi chakula chako cha kukila usiku na mchana wake, hiki si kimezidi? Basi kwa kuwa kimezidi hiki kitoe. Dhahiri haya wameyasema baadhi ya ahli ilm. Kwa hiyo kauli yenye nguvu ni kauli ya aljumhur, sio kauli ya mahanafi wala ashabu rai, kwamba hatoi zakatul fitri ila mwenye uwezo wa kumiliki nisab ya mali ya zaka. Na rai ya jumhuri ndio rai yenye nguvu hii ya kusema kwamba mwenye kumiliki chakula cha kukila usiku na mchana wa Eid ikapatikana na ziada, huyu ndiye atakayetoa zakatul fitr. Kwa nini rai yao hawa ndio yenye nguvu? Kwa sababu kufaradhishwa kwa zakatul fitri, faradhi hii imekuja moja kwa moja mutlaka, imeachiliwa. Faradhi hii ikafaradhishwa mtoto mdogo, faradhi hii ikafaradhishiwa mtu mzima, faradhi hii ikafaradhishiwa wa kiume, faradhi hii ikafaradhishiwa wa kike, faradhi hii imefaradhishiwa al-hur, mtu muungwana, mtu huru, wala abid, kadhalika na watumwa. Na ilipofaradhishwa hii faradhi katika hadith, haikudhibitiwa kwa utajiri au kwa ufakiri, imeachiliwa tu kwamba ni faradhi itolewe na huyu na huyu na huyu. Faradhi hii amefaradhisha Mtume wa Allah, kaifaradhisha kwa mtoto, kaifaradhisha kwa mkubwa, kaifaradhisha kwa wakiume, kaifaradhisha kwa wakike, kaifaradhisha kwa mtu huru, kadhalika kaifaradhisha kwa mtumwa. Hakuidhibiti kwa utajiri kwamba ni faradhi hiyo itolewe na tajiri, wala hakuidhibiti hii faradhi ya zakatul fitri kwa maskini, kama alivyodhibiti Zaka ya mali. Akasema katika hadith, tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, zaka za mali ndizo ambazo zimedhibitiwa kwa matajiri. Ichukuliwe zaka kutoka kwa matajiri wao, irudishwe ile zaka wapewe maskini wao. Sasa zakatul fitri haikuwekewa vidhibiti hivyo. Kwa hiyo kauli ya jumhuri ni kauli arrajihu kuliko kauli ya waliokhalifu jumhur ambao ni alhanafiya wa ashabu rai. Zakatul fitri ni wajib kwa kila Muislamu kama tulivyosema, lakini kila Muislamu mwenye uwezo, ambaye ana uwezo wa kuitoa, hata kama Muislamu huyu atakuwa ni mtumwa anamilikiwa, kama walivyokwenda kimadhehebu Alhanabila kwamba mtumwa Muislamu mamluki huyu anayemilikiwa ni wajibu juu yake kadhalika kutoa zakatul fitri, kinyume na jumhuri alfuqaha ambao wameweka sharti juu ya kutoa zakatul fitri. Sharti yao walioitoa alhurriya, wakaweka sharti liijabi zakati alhurriya, kwamba hatoi zaka ila mtu huru. Wakaweka sharti hili jumhur. Ama mahanabila wao wakasema sio mtu huru tu, mpaka mtumwa mamlukan, mwenye kumilikiwa, mamluki anatoa zakatul fitr. Wale waliosema kwamba mamluki ambaye ni mtumwa hatoi, dalili yao ni ipi? Wakasema kwa kuwa mtumwa huyu hana anachokimiliki, ndio hoja yao hiyo. Na yakasema mithili ya haya na Sheikh Zaid bin Muhammad bin Hadi al-Madkhali rahimahullah katika Al-Afnan an-Nadiyya, akiwa anazungumza kuwazungumzia watoaji zaka, zakatul fitr, akasema inna wujubaha yashmalu kulla muslimin wa muslimatin min as-sighari wal-kibari wal-abidi wal-ahrari. Wajibu wa kutoa zakatul fitri umemwenea huo kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, wadogo, wakubwa, watumwa, watu huru, isipokuwa akasema minhum man yataallaqu bihi wujubu al-ikhraj an nafsi, katika hawa tuliowataja wako ambao ule uwajibu wa kutoa zakatul fitri unafungamana na wao na nafsi zao tu, na wengine hufungamana uwajibu huo na nafsi zao na nafsi za wengine, kwamba atakikana yeye ajitolee nafsi yake, lakini pia atakikana awatolee wengine. Yuko ambaye uwajibu huu unafungamana na yeye tu na nafsi yake, ajitolee zakatul fitr, na wako ambao uwajibu huu unafungamana na nafsi zao wenyewe na nafsi za wenzi wao, kama vile mtu kumtolea mkewe, mtu kumtolea mwanawe, mtu kumtolea khadimu wake, mfanyakazi wake, mtu kumtolea mtumwa wake, na mfano wa hao katika ambao hulazimika yeye kuwatolea. Na wako ambao zakatul fitri hulazimika juu ya nafsi yake mtu peke yake. Hili si kauli moja kwamba mtu alazimika kuitolea yeye na kuwatolea watu wake, mkewe, watoto wake. Si kauli moja kwamba ndiyo kauli ya wanawazuoni wote. Wako katika ahlul ilmi wamesema asli katika kila faradhi aliyoifaradhisha Allah, na zakatul fitri ni faradhi imefaradhishwa. Wakasema baadhi ya ahlul ilmi kwamba asli katika kila faradhi iliyofaradhishwa na Allah juu ya waja wake, basi faradhi hiyo aliyoifaradhisha kwa mja wake itamlazimu huyo mja wake tu aliyofaradhishiwa faradhi hiyo, haitomlazimu mwingine.
Na miongoni mwa hayo aliyoyafaradhisha Allah kwa waja wake ambayo yatawalazimu waja wenyewe kila mmoja na nafsi yake, wakasema ahlul ilmi, miongoni mwa hayo zakatul fitri, ni hii zakatul fitr. Fa innaha wajibatun ala al-insani nafsihi, kwani zakatul fitri ni wajibu kwa kila mtu juu ya nafsi yake mwenyewe, si kwa nafsi ya mwingine. Si wajibu kwa nafsi ya mwingine, ni wajibu kwa nafsi ya kila Muislamu. Haya yamesemwa na baadhi ya ahlul ilm, wakasema liannana law awjabnaha ala ghairihi lahammalnahu wizraha idha tarakaha, kwa sababu sisi kama tutamuwajibishia zakatul fitri mtu tukaiwajibisha zaka hiyo, lakini si yake yeye, hiyo ya mtu mwingine, tukaiwajibisha kwa mtu huyu, tutakuwa tumembebesha huyu madhambi ya huyo mtu mwingine atakapoacha huyu mtu kumtolea zakatul fitri, tutakuwa tumembebesha madhambi ya mtu mwingine. Na Allah kwenye Qur'ani amesema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna ambaye atabeba madhambi ya mtu mwingine. Wala taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, aya 168 ya suratul An'am. Kwa hiyo kwenye zakatul fitri kila mtu anahutubiwa kwa nafsi yake atoe zakatul fitri. Wanasema ahlul ilmi juu ya kumbebesha mwingine dhima ya utoaji wa zakatul fitri kwa mtu mwingine, anasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, li'annana law awjabnaha ala ghairihi, kwa sababu sisi kama tutawajibisha zakatul fitri kwa mtu juu ya mtu mwingine, la hamalnahu wizraha, tutakuwa tumembebesha madhambi yake atakapoacha kutekeleza kumtolea huyo mtu. Na Qur'ani inakataa hilo, wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atakayebeba madhambi ya mtu mwingine. Hivyo basi wanasema fal insanu mukhatabun binafsihi, kila mtu anahutubiwa kwa nafsi yake, ayuaddi sadaqatal fitri anha, aitolee nafsi yake zakatul fitri. Kila mmoja amehutubiwa na khitabu ya sharia ajitolee mwenyewe sadaqatul fitri. Walakin idha kana lahu walidun au akhun kabirun au zawjun wa akhrajaha anhu wa huwa radin bidhalika fala haraja alayhi. Lakini mtu kama atakuwa ana mzazi wake au ana kaka yake mkubwa au ana mume wake akamtolea zakatul fitri kwa niaba yake, ilhali huyu aliyetolewa yuko radhi juu ya hilo, basi hakuna ubaya kunako hilo. Haya ameyasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Majmuu Fatawa mjallid wa 18 sahifa 170. Kwa hiyo kusema kwamba mwenye nyumba awatolee watu wake, amtolee mkewe, amtolee mfanyakazi wake, muda wa kuwa kila mmoja amehutubiwa na khitabu ya sharia ajitolee mwenyewe zakatul fitri, tukambebesha dhima hiyo mtu mwingine, basi ni sawa kwamba atakapoacha kuwafanyia hayo tutakuwa tumembebesha madhambi ya watu wengine pale atakapokuwa ameacha kutoa zakatul fitri. Ila akionelea mwenyewe kwamba atawatolea, naam, na wale ambao kwamba wanatolewa wakawa wako radhi na hilo, basi hakuna ubaya, inakuwa impita ile zakatul fitr. Wakati mfano mwanamke ambaye anamiliki mapambo ya dhahabu au fedha, dhahabu au fedha, atakiwa ikiwa dhahabu yake hiyo anayoitumia mwenyewe kwenye makazi yake nyumbani kwake, mapambo yake hayo ya dhahabu au fedha yamefikia nisabu, mfano dhahabu zake, vipuli, hereni, mkufu, kadha, vikuku, ukichanganya vyote hivi vinaleta gramu 85 za dhahabu. Huyu mwanamke atakiwa kila mwaka hii dhahabu yake aitolee zaka. Hii dhahabu yake ambayo ni ya mapambo nyumbani aitolee zaka. Mumewe akisema kwamba mimi nitakuwa na kutolea zaka, Ya dhahabu yako hii, mapambo yako haya, akaridhia yule mwanamke, basi sawa, hana dhima mwanamke juu ya dhahabu yake ile au fedha yake ile, kwa maana silva zake zile ambazo kwamba anazitumia kimapambo zikiwa zimefika nisabu. Kwa hiyo kadhalika akiwa ametolewa zakatul fitri, akiwa yuko radhi, mumewe amwambia nitakutolea mimi, akawa yuko radhi mwanamke huyu, basi itakuwa imepita ile. Lakini hashurutishwi mwanamume kwamba wewe lazima utoe zakatul fitri kumtolea mkeo. Kila mtu amehutubiwa kivyake na khitabu ya sharia. Mke kahutubiwa kivyake na khitabu ya sharia, mume kahutubiwa kivyake na khitabu ya sharia, baba yake kahutubiwa kivyake na khitabu ya sharia. Aliulizwa tena al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah na mmoja katika wakina mama, hali zakatu mas'uliyatu zawji, je, zaka ni jukumu la mume? Wa huwa alladhi yukhrijuha 'ani zawji wa 'an auladi, na yeye ndiye anayemtolea mkewe na watoto wake? Au hata mimi nina jukumu la kutoa zaka atakapokuwa mume hakutoa? Akajibu rahimahullahu ta'ala akasema, alladhi yadhharu li min hadha as-su'al annaha taqsid zakat al-fitr, ambalo limenidhihirikia mimi katika suali hili kwamba huyu mama anakusudia zakatul fitr. Wa zakatul fitr dhakara ahlul ilmi annahu yajibu ala az-zawji an yukhrijaha an zawjatihi, na zakatul fitri wametaja ahlul ilmi kwamba ni wajibu kwa mwanamume kumtolea mkewe, kadhalika atoe zakatul fitri amman yamunuhum, kutokamana na wale ambao anawaruzuku katika watoto na ndugu zake wa karibu waliokuwa chini ya himaya yake. Haya yamesema na baadhi ya ahlul ilmi, wakamwajibisha mwenye nyumba atoe zakatul fitri kwa niaba ya mkewe na watoto wake na walio chini ya saitara yake. Waqala baadhi ahli ilmi, na wakasema baadhi ya wanawazuoni wengine, anna zakatul fitri kaghairiha min alibadat, kwamba zakatul fitri ni sawa na ibada nyingine. Ibada hizo humlazimu kila mtu na nafsi yake, kama ambavyo haswali mtu kumswalia mwingine wala hafungi mtu kumfungia mwingine. Kila mmoja Ramadhani yake anafunga mwenyewe, kila mmoja swala yake ya dhuhuri aswali mwenyewe. Basi vivyo hivyo zakatul fitri, illa an yatabarraa qayyimul baiti biikhrajiha, isipokuwa kama atajitolea msimamizi wa nyumba, yani baba mwenye nyumba, kuitoa zakatul fitri, kuwatolea wale walio nyumbani mwake, akajitolea mwenyewe, fa innahu la haraja fi dhalika, hakuna ubaya katika hilo, kajitolea, hatukumwajibishia huyo. Wayakunu maajuran ala mithli hadha, na atakuwa huyo atalipwa kwa mfano wa kazi hii atakayoifanya. Lakini asli kwamba kila mtu aliyekalifishwa na sharia amehutubiwa na sharia ajitolee zakatul fitr, kama alivyosema Abdullah bin Umar, faradha Rasulullah, amefaradhisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama zakatul fitri sa'an min tamrin, kafaradhisha zakatul fitri pishi moja ya tende, au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya shairi, ala dhakari wal untha, juu ya kila mwanamume na juu ya kila mwanamke, wal hurri wal abdi, na juu ya kila mtu huru na kadhalika mtu mtumwa, wasaghiri wal kabiri, juu ya kila mdogo na juu ya kila mkubwa, min almuslimin, katika Waislamu. Wa amara biha an tuadda, na ameamrisha mtume itolewe zakatul fitri kabla khuruji nasi ila salah, kabla ya watu kutoka kuelekea kusali, yani salat al-Eid, akikusudia sala ya Eid al-Fitri. Kwa hiyo amebainisha hapa Abdullah bin Umar, Sheikh Uthaymeen anasema haya maneno, fabayana Abdullah ibn Umar, amebainisha Abdullah ibn Umar annaha mafruḍatun ala haula, kwamba zakatul fitri imefaradhishwa juu ya hawa tuliowataja. Fa anti, hivyo wewe mwanamke, in kana ladaiki qudra, kama unao uwezo, ala ikhrajiha binafsik, juu ya kuitoa zakatul fitri kwa nafsi yako, fa akhrijiha, basi jitolee.
Wa idha tabarra'a zawjuki, na kama atajitolea mumeo, biikhrajiha anki, kwa kukutolea wewe, fa innahu yakunu muhsinan ilayki, atahesabika huyo mume amekufanyia ihsani, amekufanyia ihsani. Haya ameyataja katika Majmuu Fatawa yake mjeledi wa 18 ukurasa wa 168 fatwa nambari 71. Tumeelewana vizuri hapo? Sheikh Uthaymeen anaonelea kwamba kila mtu amehutubiwa na khitabu ya sharia. Yani sharia ilipozungumza juu ya zakatul fitr imezungumza na kila mmoja wetu. Mke kaambiwa na sharia, mume kaambiwa na sharia, mtoto nyumbani kaambiwa na sharia. Itokee sasa huyo mtoto hana uwezo, tegemezi kwa baba yake, baba akaona mtolee mwanawe, basi kafanya ihsani huyu. Lakini kila mmoja kahutubiwa na sharia. Na wakaenda baadhi yao kuiwajibisha zakatul fitri mpaka kwa aliye tumboni, kichanga kilichopo tumboni, kwa lugha ya Kiarabu kinaitwa janin. Lakini wanasema ahli ilmi hatuna dalili tunayoijua katika hilo. Wameitegemea dalili gani? Sababu ukiangalia hii hadithi haikumtaja janin. Janin ni aliye tumboni, anaitwa janin. Na aliye tumboni haitwi mtoto mdogo, anaitwa janin. Na hadithi haikumtaja janin, hadithi imemtaja الذكري والأنثى، الصغير والكبير، الحر والعبد, mke, mume, wa kiume, wa kike, mkubwa, mdogo. Na aliye tumboni haitwi mtoto mdogo, aliye tumboni haitwi mtoto mdogo, anaitwa janin. Kwa hiyo hakuna dalili, na ndio maana akasema al-Imam al-Bassam kwamba la tajibu ala al-janin, si wajibu zakatul fitri kutolewa janin, yani aliye tumboni. Wastahaba kathiru min alulama istikhrajaha anhu, japo wamependekeza wengi katika wanawazuoni kwamba ni jambo mustahabu lenye kupendekezwa kwamba atolewe aliye tumboni zakatul fitri, mustahab, sio wajibu. Faqad warada an sahabati, kwani imekuja kutoka kwa masahaba annahu kana yujibuhum ikhrajuha, kwamba wao walikuwa wakipendezwa na suala la kumtolea aliye tumboni. Wa kana Uthmanu, na alikuwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu yukhrijuha anil hamli aidha, huitoa zakatul fitri kwa niaba ya ujauzito wa mkewe, kukitolea kilichopo ndani ya tumbo la mkewe. Ni jambo mustahab lenye kupendekezwa, hata mtoto aliye tumboni atolewe zakatul fitr, lakini sio wajibu kama mtoto mdogo ambaye uko naye nyumbani. Yule mdogo aliyekuwa naye nyumbani anaitwa as-saghiri, wa tumboni anaitwa al-janini, na farqun baina as-saghiri wal-janin, kuna tofauti baina ya as-saghiri na janin. Kwa leo tuishilini hapo, tutakuja kuendelea na mlango huu wa zakatul fitr insha Allah katika darasa la kesho penye uhai na majaliwa. Wabillahi tawfiq. Kuna maswali kwa ndugu zetu? Hakuna maswali kwa ndugu zetu wanaotufuatilia kwa Zoom, hawana maswali. Je, msikitini kuna maswali?
Ni ukhti anauliza kwamba unaweza kuwapa zakatul mali jamaa wa karibu kama vile dada mjane au ndugu?
Naam, unaweza kumpa zakatul mali kaka yako au dada yako ikiwa ni muhtaji katika mazingira magumu, isipokuwa wale ambao wewe unalazimika kuwasaidia kama vile mama, watoto wako, huna ruhusa kuwapa zakatul mali, ambao unalazimika kuangalia baba yako, mama yako, mwanao, hawa unalazimika wewe annafaqa alayhi. Lakini dada ambaye hali yake ni duni na yupo katika al-asnaf athamania, katika yale makundi ya wale watu nane aliowataja Allah kwenye Qur'an, innama sadaqatu Lilfuqara'i walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil. Kwa anapewa dada kama ni fakiri, lilfuqara, na yeye ni fakiri, walmasakin, dada yangu ni maskini, dhufu alhal, hohe hahe, ana mbele hana nyuma, maskini yupo tu na ana watoto labda ni mjane, anapewa kwa maskini wake na kuhitajia kwake. Wallahu a'lam.
Anasema barakallahu fikum.
Fikum barakallah.
Je, unaweza kutoa pesa badala ya kununua hilo pishi? Na je, ni lazima upeleke zakatul zaka, yani anamaanisha zakatul fitri, msikitini au unaweza kumpa mwenyewe maskini?
Naam. Zakatu alfitri kuna wale wanaoitwa wakusanyaji. Zama za Mtume kulikuwa na wakusanyaji. Abdullah bin Umar alikuwa anatanguliza zaka zake radhiallahu anhu kuwapelekea wakusanyaji wa zakatul fitri siku mbili kabla ya Eid. Siku mbili kabla ya Eid. Kwa hiyo wako watu wanaokusanya zile zaka. Ili swali namba 2, la kwanza lisemaje hapo juu?
Kutoa pesa badala ya kununua hilo pishi.
Kutoa pesa ni bid'a. Kutoa pesa ni bid'a. Sababu hakuna hadith iliyotaja zakatul fitri alafu ikataja pesa. Hakuna. Zote zilizokuja zimetaja vyakula. Zimetaja vyakula. Na pesa zilikuwepo za mazao. Walikuwa wana dinari na walikuwa wana dirham. Na haya masala huenda tukaja tukayazungumza katika darasa la kesho insha Allah. Anauliza hapa, vipi ustadhi kuwatolea zakatul fitri wazazi wako kama unahisi uwezo wanao, lakini baba yako akasema yeye uwezo wa kutoa hana, kwa ameongopa. Almuhim, ukitoa kwa ridhaa yake kwamba umtolee, yafika na dhima itakuwa imemuondoka. Yafaa kumtolea mzazi kwa lengo la kujitolea kufanya ihsan, lafaa hilo, hakuna ubaya wote. Naam. Imekwisha. Tayib. Subhanakallahumma bihamdik,